Mr. Speaker, kwa majina watu wananijua. Mimi naitwa Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA kule Kholera Ward. Mimi jambo la kwanza, mambo ya mashule kuchomeka. Hii Kenya yetu imekuwa na ujinga ya hali ya juu. Kwa sababu gani nasema Kenya imekuwa na ujinga ya hali ya juu? Kenya ni kama zile vitu mapasta wanafanya, Mungu amekasirika, kwa sababu mapasta wanahubiri maji na wanakunywa wine. Mapasta wote wamekuwa wakora, hauwezi jua injili ya ukweli iko wapi. Kila pasta, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Na wengi wameingia kwa Freemason. Usiku manyoka zinawalamba, mapurukenge zinawalamba, wanakulana nyuma kwa nyuma. Sodoma na Gomora yuko Kenya, alafu na expect vitu mbaya zisifanyike. The same hao mapasta ndio shule zikifunguliwa wanapeleka injili, injili ya ukora. Kenya lazima mapasta wachunguzwe, uko na misingi gani? Kuna mapasta wamezika vichwa za watu kwa madhabahu, wamekata watu vichwa usiku, wameenda wameunda madhabahu, wameweka kichwa ya mtu kwa madhabahu. Wengine wamechukua makende ya wanaume wameweka kwa madhabahu. Hii Kenya mimi nasema namna hii, mimi kama Nuru Okanga, mapasta ndio wanafanya hii tabia inaendelea. Tunapotozwa na mapasta. Ukisema ukweli wanasema tumetusi mapasta. Lazima mapasta wakuwe na msimamo. Wanajifanya wanalia kwa madhabahu, kumbe wanalia majini zao zimewakula usiku. Wanadanganywa washirika wanalia. Mwingine akaapa anakanyaganga pesa ya watu na miguu yake, amekuwa milionea na pesa ya washirika. Lazima tuelezane ukweli. Manyuru ndio anahubiri injili gani? Na washirika wake ni kichwa ngumu, wanafunganga hii barabara na magari zao. Kama wewe unashiriki kwa Manyuru, siku ya kiyama kuni wewe ndio unachoma watu. Hiyo ni shida yako. Nani?
Pasta mzuri ni Ezekiel peke yake.
Pasta mzuri ni Ezekiel only.
Peke yake.
Hakuna. Mr. Speaker, mambo ya stima. Nimesikia mmoja anasema kila saa 3 stima chwip inaenda. Na mjua pia Wandayi ndio amepewa hiyo power, na alikuwa Azimio, na pia yeye alikuwa na complain stima inaenda. Sasa saa hii ako huko anafanya nini?
Analipa nini? Hustler Fund.
Mimi nataka niambie pia Wandayi, ulikuwa upinzani na ulikuwa unasukuma serikali, hata wewe tutakusukuma. Stima ikipotea, resign kazi uende nyumbani. Vitu za watu haziwezi haribika kwa friji ati kwa sababu mmepewa uongozi. Stima ikipotea Nairobi masaa 2, 2 bilioni imeenda. Kuna watu wameweka vitu kwa friji. Mimi nataka niambie Opiyo Wandayi, Opiyo Wandayi, stima ikipotea leo niko Nairobi, kesho tutaonana na wewe one on one. Leo niko Nairobi, hata kule ushago nimeona shida ya stima iko na hii shida haijakuanga. Opiyo Wandayi, mahali ile wai umeenda ukaguza, enda uguze hiyo wai uachilie. Stima ikipotea leo, kesho na kuashua nitaenda kupambana na wewe omundu kumundu. Mwisho, mambo ya William Samoei Ruto, mambo ya William Samoei Ruto. Juzi wamekuwa China na baba, mimi sijafurahia.
I'm not happy. Hatuwezi kaa kwa madeni kila wakati. Ruto mmoja ndiye alisema hata kopa. Wameenda China na baba. Yaani hii Kenya bwana, vitu zingine viongozi wetu wanatufanyia zenye hatufurahii. Ati Raila Odinga saa hii ndio Ruto anatumika kuongoza nchi. Yaani Raila Odinga Ruto anamshika mkono waende China wachukue pesa wakuje waibe waweke kwa mfuko. Sisi tunaumia, ati tusiongee. Tutaongea my brother.
We shall talk.
We shall talk and we shall speak.
Tell them, tell them.
Tutaongea. Ruto ulisema hutaki kukopa, punguza madeni katika nchi yetu ya Kenya. Umekopa times 10 ile wakati Uhuru Kenyatta amekuwa kwa uongozi, na 2027 katiba ya Kenya imekupea mandate mpaka 2027. Vijana mshika ID, liwe na liwalo, mtu akufe, mvua inyeshe, mvua isinyeshe, Ruto must go nyumbani. You are going home without complaint, without fearless. Nyumbani. Thank you very much.